Mama. Mama yangu huyo. Mama.
Usimfuate, ukimfuata umefanya makosa.
Mode mwanangu, hiyo ni ndoto tu na huwa inasababishwa na mawazo. Alafu isitoshe, mjomba Lazaro ameshapanga ratiba mazishi ni kesho kutwa.
Nimeongea na mama mdogo lakini hakunielewa, na kesho kutwa mama yangu ndo anazikwa.
Usijali, nimeona yote aliyokuambia.
Wewe ni mtoto wa wapi na kwa nini unanifuatilia?
Mimi sio mtoto, nipo kwa ajili ya kusaidia binadamu. Nataka nikusaidie na wewe.
Unisaidie nini?
Nikusaidie ili umpate mamako, maana mamako hajafa. Amechukuliwa kiili macho, na ule mwili si mwili wa mamako, ni gogo. Je, upo tayari kumwona mamako?
Ndiyo, nipo tayari. Ninachotaka ni kumuona mama yangu.
Basi funga macho, na ukifungua ukimwona mamako usishtuke. Funga macho. Fungua macho.
Mama. Mama.
Usiende.
Mama yangu. Mama. Mama yangu huyo. Mama.
Usimfuate, ukimfuata umefanya makosa. Funga macho. Funga macho.
Mamangu. Wewe. Nionyeshe mamangu nitakuua. Nionyeshe mamangu. Mamangu alikuwepo hapa. Nionyeshe mamangu alikuwepo mtoto. Nionyeshe mamangu wewe. Nitakuua mtoto wewe. Usinione mimi hivi nitakupita na kichwa chako mtoto. Nionyeshe.
Usipaniki. Upo tayari kufuata maagizo yangu ili nimwokoe mama yako?
Ndiyo, nipo tayari. Ninachotaka ni kumuona mamangu.
Sharti la kwanza, uende ukapinge siku ya mazishi ambayo imepangwa na uisogeze mbele muda wa wiki 2. Mazishi yafanyike siku ya Jumamosi ya wiki ya pili. Ukifanikiwa hilo, hizi siku tutatumia kupambana na wachawi.
Nitawezaje kuzuia mazishi? Na mimi ni mtoto, sina amri ya kuzuia mazishi.
Utaweza, na nyuma yako nitakuwepo mimi. Cha msingi, nenda kamwambia mama yako mdogo kwamba mama yako anakutokea mara kwa mara, anakwambia anataka azikwe Jumamosi ya wiki ijayo.
Sawa, nitafanya hivyo.
We Jaki, yaani tangu nilivyokuacha hapa na hiyo chai mpaka sasa hujamaliza kunywa. Umekaa hapo na mawazo yako tu. Yaani unavyojiliza hapo, huyo mamake Mode atarudi, atafufuka.
Lakini dada, Mode ni rafiki yangu na ni mdogo wako kama ilivyo mimi. Mimi siwezi kuwa na furaha kati ya Mode ana furaha.
We koma wewe. Kwa hiyo unavyoongea hivyo mimi naonekana namchukia Mode, si ndio? Nijulikane namchukia Mode. Sasa nisikilize. Hivyo vindizi vyenyewe umeweka viwili hapo kwenye sahani. Sasa kaa hapo udondoke, usile udondoke. Mimi sintoshughulika kwa chochote. Umenisikia eh? Endelea kukaa hapo hapo.
Mamdogo, toka mama alivyokufa, iwe nikilala usiku au mchana, anatokea na kuniambia nikwambie kwamba azikwe Jumamosi ya wiki ya pili inayofuata.
Mode mwanangu, hiyo ni ndoto tu na huwa inasababishwa na mawazo. Alafu isitoshe, mjomba Lazaro ameshapanga ratiba mazishi ni kesho kutwa. Hivyo tupasa tukae chini mimi na wewe tumwombee dua mama.
Mamdogo, hii ni ndoto yangu, naomba muifanyie kazi. Mama azikwe Jumamosi ya wiki ya pili inayofuata na asizike kesho kutwa kama nyie mlivyopanga.
Mode mwanangu, ratiba zote za mazishi zimeshapangwa tayari. Nishakwambia ni ndoto tu. Hivyo nenda nyumbani, kuja mimi nikazime mikeka, sawa? Sawa mwanangu.
Mode.
Nimeongea na mama mdogo lakini hakunielewa, na kesho kutwa mama yangu ndo anazikwa.
Usijali, nimeona yote aliyokuambia. Ndio maana mimi nilikwambia nipo nyuma yako, na kesho kutwa mamako hatazikwa, wewe niachie mimi. Mimi nitafanya kila kitu kupitia mama yako mdogo na mwili wa mama yako. Kuhusu hilo ondoa shaka.
Mode, mbona umesimama katikati ya njia? Unafanya nini na umetoka wapi?
Nimetoka kwa Jaki.
Aha. Basi sawa, wahi nyumbani.
Nimekuja hapa kwa jambo moja tu kukuambia. Taarifa kuhusu mazishi yangu anazo Modesta, na naomba muheshimu maamuzi yake, na yeye ndio ana haki ya kupanga maamuzi ya mazishi kuhusu mimi.
Shemeji, kuhusu swala la mikeka nitaenda kwa mzee Ayubu kufuatilia. Naamini yule mzee hawezi kutunyima mikeka. Sasa wewe utaenda kufuatilia sufuria kwa ajili ya maandalizi ya mapishi.
Sawa. Ndio. Nini kukimbiza mke wangu? Nani akukimbiza?